A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidil mursalin habibi ilahil alamina Abil Qasimi Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu al-Maula subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabih baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qad aflaha man zakkaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii moja kwa moja anaielezea nafsi ambayo imefaulu kwa yule ambaye ameitengeneza nafsi yake vizuri. Ndugu zangu, hii nafsi unapoiangalia vizuri, anapozaliwa mwanadamu inakuwa ni nyeupe kama karatasi jeupe. Lakini unapobalee ukaanza kuingia katika taklif, ndipo unapoanza kuichafua nafsi na madhambi. Leo ngoja niongee uongo kidogo, uongo huo unaenda kuichafua nafsi yako. Kesho unaongea zaidi ya ulivyoongea jana. Leo ngoja niibe kidogo, kesho utaiba zaidi ya jana. Leo ngoja nifanye hili baya kidogo. Ndivyo unavyozidi kuichafua nafsi yako mpaka inafikia steji nafsi inakuwa ni nyeusi. Kwa hivyo tuna kazi kubwa ya kutengeneza nafsi zetu na kuzisafisha nafsi zetu, kwani tumemkosea Allah sana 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 sana. Kwa hivyo amefaulu yule ambaye ameitengeneza nafsi yake ikawa ni safi. Man zakkaha, mwenye kuitengeneza nafsi vizuri zaidi ikawa ni safi. Ndugu zangu Waislamu, haya maisha ambayo tunaishi ni maisha ambayo tunatakiwa tuzitengeneze nafsi zetu. Miongoni mwa mambo ambayo yanasababisha nafsi kuwa safi ni kuwa na tabia njema. Ndugu zangu, miongoni mwa tabia mbovu ambazo zipo katika jamii yetu ni tabia ya kuzificha nafsi zetu, kuto kujidhihirisha nje. Na maanisha ya kwamba sisi wanadamu tunavyoishi tunajuana kiunje, lakini hatujuani kiundani. Na ile hali ya kwamba tunatakiwa mwanadamu unapoishi undani wako ndio huo huo uwe ni unje wako. Ule undani wako ule, uasili wako ule ndio uwe nje hivyo hivyo, watu wakutambue upo hivyo. Bali undani wako na unje wako kiwe ni kitu kimoja. Lakini ndugu zangu, tunavyoishi sisi ndugu zangu, sana sana miundani yetu ni tofauti na miunje yetu. Unamkuta shekhe anaongea wazi wazi kabisa, fuata maneno yangu usifuate vitendo vyangu. Allahu akbar. Fuata maneno yangu usifuate vitendo vyangu. Yaani ukimuona mtu yoyote anaongea hivyo ni kwamba undani wake ni tofauti na unje wake, na ndio maana anaongea hivyo. Kwa hivyo mwanadamu wengi wetu sisi undani wetu ni mbaya, lakini nje tunajidhihirisha kwa watu ni wazuri. Unamkuta mtu anatoa mali, pesa zake kwa mayatima, anafanya hivi, lakini hizo pesa zote anazozifanya undani wake ni mbaya. Anapozipata hizo pesa sio sehemu sahihi. Unamkuta mtu ni shekhe mzuri kabisa, anavaa amependeza vizuri kabisa, watu wanamjua ni shekhe, wanamfuata, lakini undani wake ni mbaya. Ndugu zangu, siku ya kiyama hiyo kutakuwa ni aibu sana, maana kila mmoja atadhihirishwa wazi wazi jinsi alivyo undani wake. Kwa hivyo ili usiingie aibu siku ya kiyama, watu watakavyokutambua sasa hivi jinsi ulivyo, ndivyo hivyo hivyo wakuone siku ya kiyama ulivyo. Yani batinuka wa dhahiruka Iwe ni kitu kimoja, undani wako na unje wako kiwe ni kitu hichi kimoja. Hayo ndiyo maisha mazuri ndugu zangu. Tusiwadanganye watu na miunje yetu, kumbe miundani yetu ni miuchafu. Unatoa mawaidha mazuri, unawaelimisha watu, lakini hakuna muovu kama wewe. Hakuna muovu kama wewe. Nikitoa mfano miongoni katika vitabu vizuri sana wameandika masayid, miongoni mwa masayid taban ana maneno yake mazuri sana, lakini maneno haya amenakili kisa kizuri sana. Kisa hiki amenakili na kusema ya kwamba miongoni mwa maulamaa ambao wameandika vitabu vizuri vya kuzisafisha nafsi zetu ni Alimul Kabir ismuhu An-Naraqi. Alimu huyu ameandika kitabu kinaitwa Jamiu Saadat. Kitabu hichi ni cha akhlaq, kitabu hichi ni cha kuzitakasa nafsi. Alimu huyu kuanzia mwanzo wa kitabu hichi chake mpaka mwisho ni kuitakasa tu nafsi yako. Na ndugu zangu, ni kitabu kizuri sana hichi, jitahidi ukisome. Sasa kuna alimu mmoja ambaye anaishi nchini Iraq, Najaful Ashraf, akakisoma hichi kitabu chote. Alipomaliza kukisoma, miongoni mwa masiku huyu alimu mwenye hichi kitabu cha Jamiu Saadat An-Naraqi alikwenda kumzuru Amirul Mu'minin Najaful Ashraf. Alipofika akawatembelea maulamaa wote, lakini akabakia yule alimu ambaye aliwahi kusoma kitabu chake, akaenda kumtembelea pia. Alipoenda kumtembelea yule alimu hajampokea vizuri na hajamkubalia kuingia ndani. Akasubiri wakati ukaisha, akaondoka, hakusema kitu. Siku ya pili akaenda tena, hakupokelewa. Akasubiri muda ukaisha, akaondoka. Sasa watu wanajiuliza, kwa nini huyu alimu hataki kumpokea alimu mwenzie? Ni nini kinaendelea? Mbona hatuelewi? Kwa nini akienda akiambiwa kuna alimu amekuja hapo An-Naraqi, amekuja kukutembelea, amekuja kukuzuru, anakataa, mpaka alimu wa watu anaondoka? Inakuwaje? Siku ya tatu, al-alimu al-kabir huyu mwenye kitabu cha Jamiu Saadat An-Naraqi akaenda kumzuru tena yule alimu kwa mara ya tatu. Alipofika akakaribishwa vizuri na yule alimu aliyosoma kitabu chake. Farahabahu jayidan, akamkaribisha vizuri, wafaddalahu fi dakhil, na akamkaribisha ndani na wakazungumza vizuri kabisa. Lakini akamwambia, hivi unatambua ni kwa nini siku ya kwanza sija kukaribisha uingie huku ndani kwangu, na siku ya pili, lakini siku ya tatu ndio nimekukaribisha? Akasema hapana. Akamwambia, nimefanya hivyo kwa sababu nilitaka kujua undani wako jinsi ulivyo. Kuntu uridu an a'lama batinaka hal batinuka kadhahirika, nilitaka kujua, je, undani wako ni kama unje wako? Yani umeandika kitabu tu alafu utwabikishi kitabu chako? Kwa sababu mimi nimekisoma kitabu chako Jamiu Saadat, ni katika vitabu qayima, ni katika vitabu vizuri sana vya akhlaq. Sasa nilitaka kujua, je, ulioyaandika unayatabikisha? Alhamdulillahi rabbil alamin, nimejua kwamba unje wako na undani wako ni kitu kimoja, una akhlaqi nzuri kama ulivyoandika kwenye kitabu chako. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, yale ambayo tunayasema ndiyo hayo hayo yawe ni matendo yetu. Kwa hivyo maisha tunayoishi, tunavyojidhihirisha kwa watu ndivyo hivyo hivyo tuwe ndani. Sio tujidhihirishe kwa watu kwamba ni wazuri, hali ya kuwa ndani na undani wetu na uhalisia wetu sio huo. Namkuta mtu anaswali swala tano zote vizuri tu, lakini sio yeye huyo, undani wake ni mtu mwingine tofauti. Swalatuhu la tanhahu anil fahshai wal munkar, swala yake haimkatazi na mabaya yoyote yale. Kwa hivyo ndugu zangu, maisha tunayoishi, tuishi maisha ya uhalisia wetu, tusiwadanganye watu Kwa unje wetu, kumbe ndani ni watu wengine. Tunavaa ngozi za kondoo, kumbe ndani tuna ngozi za chui. Walhamdulillahi rabbil alamin.